Anza nyingine.
Ishaanza tena.
Jaribu kufupisha hizo historia baba.
Haya, Nyerere
Yes. Abdu kaona kwamba mtu ambaye anaweza kukiongoza hichi chama cha TAA ni Mwalimu. Tuanzie hapo.
Mwalimu.
Yes.
Sasa Mwalimu lazima aje katika chama cha TAA, lakini wanamuingiza vipi katika uongozi? Abdu akaenda kwa Hamza. Hamza akamwambia, mimi na afiki kuwa Nyerere achaguliwe kuwa rais wa TAA. Na katika kikao hicho alichofanya nyumbani kwa Hamza Mwapachu walikuwa watu watatu. Hamza Mwapachu ndo mwenyeji, alikuwa pale Mwinyi Tambwe, huyu alikuwa ni katibu wa Jamiatul Islamia, na alikuwepo na Abdu Sykes ambaye ndio alikuwa acting president na secretary. Kwa hiyo amekuja Dar es Salaam, Abdu akatisha kamati ya ndani ile ya TAA, akisema jamani, tunakwenda kwenye mkutano wa uchaguzi wa mwaka 53 na incumbent rais alikuwa nani, rais wa TAA alikuwa madarakani, acting ni Abdu Sykes. Kwa hiyo Abdu Sykes na Julius Nyerere inabidi wagombee nafasi ya urais, lakini kulikuwa na kitu. Nyerere kwa siasa zile za miaka ya 50 hapa Dar es Salaam asingeliweza kupambana na Abdu Sykes na akashinda uchaguzi, ingekuwa shida sana. Abdu Sykes alikuwa mtu maarufu, si maarufu tu, chama chenyewe kakianzisha babake, mtoto wa mjini. Nyerere mgeni Dar es Salaam, vipi atasimama kwenye uchaguzi na Abdu Sykes apigwe kura, Nyerere amshinda Abdu Sykes? Ukawekwa mkakati kuwa sisi tutahakikisha kuwa chama tunampa Nyerere, na mwaka unafuatia 54 tunaunda chama cha TANU. Na wakafanya uchaguzi maarufu, uchaguzi huu pale Anatoglo Hall. Nyerere akasimama na Abdu Sykes. Nyerere hakuna mtu anamjua, lakini wanachama wale wa TAA walikuwa wamekubaliana lazima chama sasa kinakwenda kwa Nyerere na Nyerere ndio atakuwa kiongozi wetu president. Mwaka unafuatia tunaunda chama cha TANU.
Kwa hiyo hapo hapo ehe, malizia.
Hivi ndio Mwalimu na hivi ndio Mwalimu alipokuja kuwa president na mwaka 54 wakaunda chama cha TANU.
Okay, sawa. Ina maana tayari hawa nguli ambao walianzisha hichi chama cha TAA tayari walikuwa wameshakuwa na hiyo fikra kwamba tutaanzisha chama cha TANU,
Siku nyingi sana, siku nyingi sana.
walikuwa wameshaiweka kabisa, walikuwa wamesha draft.
Hiyo ndio ilikuwa fikra ya Hamza Mwapachu. TANU walifikiria, nimekuambia TANU walifikiria toka huko vita vya pili Bama, kwa tukirudi sisi ile TAA tunaibadilisha na kwa chama cha siasa.
Okay, hapo hapo kitu gani ambacho sasa kilimfanya Nyerere mpaka akaingia kwenye chama hicho?
Nyerere ni mwanasiasa. Nyerere mwenyewe anasema alikuwa nisomeshe.
Ni sawa, ndio unajua, ngoja, kuna kitu ambacho unapata msukumo. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja tu. Nilikuwa namfuatilia Oliver Tambo.
Naam.
Oliver Tambo kwa nini aliingia kwenye siasa?
Sahihi.
Aliingia kwenye siasa kwa sababu ya ule alivyoingia chuoni akakuta ule ubaguzi wa rangi. Umesijui kama unanielewa.
Naam.
Akashikwa na ile hasira. Kwa hiyo akakutana na watu wengine pia wanachukia kile kitendo, wakaungana ndio wakapiga hatua. Sasa mimi kwa Nyerere nataka nijue ni kitu gani ambacho kilimshawishi Nyerere mpaka akaingia kwenye siasa.
Si Nyerere peke yake, wote hawa vipi waliingia kwenye siasa?
Yes, yes, mpaka
Nyerere kakuta watu kwenye siasa. Kwa nini walikuwa wameingia kwenye siasa?
mm-hmm.
Kuna barua ya 1933 imeandikwa na Kleist, ipo pale East Africana, kina East Africana pale chuo kikuu maktaba utaikuta barua hii.
Mm, mm.
Kaiandika mzee bin Sudi, anamwandikia Kleist Sykes mwaka 1933, anamwambia Kleist, unajitoa kwenye chama, alijuzuru kwenye usekretari wa African Association. Jambo tunalokusudia sisi hatujalikamilisha, Lazima tuendelee na jambo hili mpaka tuone mwisho wake, na hata kama sisi ikiwa hatukufanikiwa, lakini watakaokuja hili jambo watalikamilisha, na sisi tutakuwa kama nchi nyingine. Hiyo barua unaweza kukuta katika kitabu hiki hadithi.
Sawa.
Si kama alikuwa anataka uhuru Nyerere peke yake, hapana.
Ni sawa.
Nimekwambia kutoka 33. Haya ndio matatizo ya historia ya TANU. Ni kwa watu wote, fikra yote wanadhani kwa alikuwa anataka uhuru ni Nyerere peke yake. Hapana. Nyerere kakuta wenzake wapo katika mapambano na Mwingereza, na ndio yeye akaweza kuingia kwa sababu lile alikuwa analitaka yeye, wenzake wamelitaka siku nyingi, na ndio maana akaingia kwenye TANU, kwenye taa, na akachaguliwa kwa president na akafanya kama vile wenzake walivyomtegemea kufanya. Wewe fikiria Nyerere ameingia TANU imeundwa mwezi wa 7 mwaka 54. Februari mwaka 55 wanakwenda Umoja Mataifa. Nani aliweka mipaka kwenda Umoja Mataifa? Ushajiuliza swali hili? Akina Abdu Sykes hawa. Hata kabla hujakutana Nyerere, Earl Seaton aliwaambia, mkitaka nyinyi lazima mfungue mazungumzo na Umoja Mataifa, Mandate Territory, baraza ambalo lilikuwa linasimamia nchi zilizokuwa chini ya udhamini wa Uingereza. Hawa ndio wa kuzungumza nao. Fikiria ye Nyerere mahali popote Mwalimu Nyerere hatakwambia, hutokuta popote, hata kwenda kwenye kitabu chake hiki. Walipata kutisha mkutano wa kusema anataka kuanzisha chama cha tano au anataka kwenda Umoja wa Mataifa. Mipango yote ya safari ya Umoja wa Mataifa ilifanywa na TAA kwa ushauri wa Earl Seaton, na vikao vikifanyika nyumbani kwa Abdu Sykes, mtaa wa Stanley na Sikukuu, na Mwalimu Nyerere sasa akihudhuria. Na nguvu ilikuja baada hii taa kusaidia Meru Citizens Union ya kina Jeffrey Kirilo kwenda Umoja wa Mataifa mwaka 52, na akazungumza Jeffrey Kirilo, ni huyu katika watu 17 walioanzisha chama cha tano, kuhusu ardhi yao ambayo ilikuwa imeporwa na wazungu Meru kule. Na Abdu Sykes alihusika sana katika safari ya Jeffrey Kirilo, na mkalimani wake Umoja wa Mataifa alikuwa ni Earl Seaton. Lakini bahati mbaya sana, hivi si vitu ambavyo wanahistoria wetu wamevieleza popote.
Okay. Sasa hapo hebu tufocus sasa. Okay. Taa imeanzwa, Nyerere kaingia. Okay, wamepeleka taa, mwakani mwaka uliofuata wakaanzisha chama cha tano. Sasa kutoka pale chama cha tano mpaka kuja kwenye uhuru ilikuwaje?
Umoja wa Mataifa kwanza. Mwalimu kwenda Umoja wa Mataifa. Na nitakwambia kitu kimoja, wakati wanafanya utafiti wa kitabu hiki, wazee wetu wakiamini Nyerere anakwenda Yuno tena watu Umoja wa Mataifa, anarudi na nchi yetu kwenye mkoba, anakuja kutukabidhi nchi. Hiyo ndio ilikuwa fikra, ilikuwa jambo kubwa. Ile ya Jeffrey Kirilo ilikuwa jambo kubwa, lakini halikuhusisha nchi nzima. Hili sasa la tano inakwenda kuzungumzwa Umoja wa Mataifa. Hawa si Mwalimu Nyerere siku ya kwanza alipopanda ulingoni kuzungumza habari za tano, unajua alisema maneno gani? Aliwaambia Afrika, kutawaliwa ni fedheha, ni mtu anakufedhesha, ni aibu kwa mtu anatoka kwake anakuja kwenye nchi yako, afu yeye anakukalia kwenye kichwa chako. Hii ni aibu. Aliporudi ukafanyika mkutano mkubwa sana, Mnazi Mmoja pale, Mwalimu akapanda juu ya kilinge kuzungumza, anazungumza na Afrika, akawaambia sisi tutapata uhuru wetu nyinyi wote mkiwa hai, lakini muhimu ni sisi kuwa kitu kimoja. Sisi kuwa kitu kimoja, TANU iwe kitu kimoja, nchi nzima tuwe kitu kimoja. Sisi tuwape imani Waingereza kuwa sisi tunaweza kujitawala. Kwa sababu kama hamko wamoja, hatari yake ni kuwa mtapambana.
Kwa sababu wazee wetu waliona lilotokea India. India wameingia kwenye kudai uhuru vyama viwili, na vimejikita katika vyama ambavyo vimejiegemeza kwenye dini zao. Muslim League ya Muhammad Ali Jinnah na Congress Party ya kina Nehru na Gandhi. Hawa Wahindu, hawa Waislamu, maadui wakubwa. Hamza Mwapachu fikra yake, na ndio fikra alikuwa anamwambia Abdu, tumpate Nyerere, atakuwa yeye atatuunganisha sisi sote. Kwanza anatoka si Mswahili wa pwani, anatoka kabila dogo. Wengine ambao wamejiweka nje ya chama hiki chetu, wakimwona yule ndio kiongozi watakuja, na ndio ilivyokuwa vile vile. Sasa hapo ndo zikaanza harakati sasa katika majibu. Sasa unakwenda Bukoba kule kuta kina Bomani, Ali Migeyo. Unakwenda kusini, kusini kulikuwa na matatizo makubwa tano kuingia kule. Unakuta Salumu Mpunga, huyu nimemwandikia kitabu chake peke yake na mwenzake Salumu Mpunga huyu, na huyu anaitwa Yusuf Chembera. Hawa ndio waasisi wa TANU. Tanga unamkuta huyu Joseph, mdogo wake Stephen Mhando, Joseph Mhando. Huyu alifanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana Tanga, kuundwa Tanga, kiasi walimleta Dar es Salaam waongeze nguvu. Unakwenda Tanga kule unakuta akina Hamisi Heri, unakuta akina Shaka Abdalla Rashid Sembe. Unakwenda Moshi sasa. Moshi ndio chama hichi kilifanya maajabu sana. Moshi TANU nzima ilishikwa na kina mama. Ushaona chama kizima kimeshikwa na kina mama. Na hawa kina mama wote watu wa biashara. Unajua wanawake Kichaga, wewe mwenyewe Mchaga unajua. Mwanamke Kichaga subiri hela ya mumewe bwana. Yeye na zaidi chakarike na yeye. Unamkuta Amina Kinabo, Lucy Lameki, unamkuta Halima Selengia, Mama Biti Mwalimu, na namkuta Mzee Yusuf Olotu. Ndo alikuwa yeye mwanamume na anasukuma mama zake hawa. Unakwenda Dodoma sasa pale unamkuta Hamisi Taratibu, Haruna Taratibu, unamkuta Yusuf Suleiman. Haruna Taratibu alikuwa yeye mwashi tu wa PWD. Unamkuta Mzee Omar Suleiman alikuwa fundi cherehani. Hawa ndio waasisi wa TANU. Kwa nini pale kuna shule nzima pale Alliance Secondary School wako wasomi wa Makerere? Kwa nini walikuwa wathubutu kuanzisha chama cha TANU? Wanawafikiria kazi zao. Mimi nimempa kitabu hiki, nilimpa marehemu Mzee Lusinde siku tulikutana, na bahati nzuri kwa begi langu nikamwambia Mzee Lusinde, kitabu chenu hicho Dodoma nilifanya harakati. Naomba Mzee Lusinde ukimaliza hebu niambie fikra zako. Kibahati mbaya mpaka amefariki hatukukutana tena. Unaona? Sasa akina Bomani kaskazini kule, unakuta Tabora sasa unakuta kina Bilali Rehani wa Ikela, unakuta akina Sale na Bukandoro, unakuta akina Mzee Rajab Tabwe. Hao ndio walikuwa akina Maulidi na Abdalla Kivuruga. Hao walianza na taa mpaka TANU. Sitaki kumtaja babu yangu. Babu yangu namkuta hapo vile vile Salum Abdallah. Yeye alikuwa mbali zaidi. Baada ya kuunda TANU 54 55 akaanzisha chama cha wafanyakazi wa railway, Tanganyika Railway African Union, yeye akiwa president, katibu secretary Kasanga Tumbo, na chama hiki kilikuwa na nguvu sana. Ikawa sasa imepata TANU, imepata chama cha wafanyakazi ambacho TANU ikisema na TRAU imesema. Mambo yakenda moto hapo.
Sawa. Naam. Kwa hiyo sasa TANU imeundwa, iko ya moto, harakati Ziko za moto. Wanamtoaje mkoloni?
Kuna mama mmoja nashangaa hujamtaja huyu. Huyu mama jina lake anaitwa Bibi Titi Mohamed. Umemtaja mkoloni? Titi alikuwa akifurahisha sana katika mikutano yake. Unajua TANU ilikuwa na wazungumzaji hawa watatu. Ndio walikuwa hawa wazungumzaji. Na wazungumzaji kweli kweli, sio wazungumzaji maskara. Kwanza pale kabla ya yote mkutano ushajaa watu. Anatusimama Sheikh Suleiman Takadiri. Yeye alikuwa ndio mwenyekiti wa baraza la wazee wa TANU. Anamfahamisha Nyerere kwa watu kwa sifa zake zote. Na alikuwa msemaji, waliomsikia wanasema Takadiri akizungumza utapenda. Walimpa jina wakamwita Makarios. Kwa sababu wakati ule Wagiriki walikuwa wanapambana na Waingereza. Waingereza penda sana kukalia watu nchi za watu. Kwa hiyo Padre Makarios yeye alikuwa na yeye mtu wa dini lakini vile vile mwanasiasa. Kwa hiyo mzee Suleiman Takadiri wakampa jina la utani wakamwita Makarios. Alafu kuna Titi Mohamed. Titi alikuwa anazungumza. Zitafute wewe zile tepu zake kuna radio za kumsikiliza. Alafu alikuwa Blasi Kambarage Nyerere. Mwalimu anazungumza. Mwalimu sina haja kukuambia. Mwalimu utake usikitake, utake usitake, upende usimpende, akifungua kinywa chake kuzungumza lazima utamsikiliza. Lazima utamsikiliza. Sasa hapo ndio mambo yanakwenda moto. Sasa tunakwenda kwenye kura tatu 58. Waingereza wameona nchi sasa moto ule unawaka. Kile kitu kilichokalia kile chini TANU wamekwenda kukoka moto pale. Anakaa hivi Mwingereza, hana raha. Jamaa basi nyinyi mnataka uchaguzi, tunatisha uchaguzi wa 58. Na uchaguzi bwana ukaleta matatizo makubwa kwa TANU. Kuna kitabu nimeandika, bahati mbaya sinayo nakala yake, nitakurushia kama unataka kutia kwenye nani utaweka. Lakini utakipata mkasa wote wa kura tatu hapa. Waingereza wanasema tunaingia kwenye uchaguzi na kupiga kura, lakini wameweka masharti magumu sana. Kiasi ambacho TANU akasema si masharti ya kutuingiza kwenye mkutano, hatuingizi kwenye uchaguzi huo. Kwanza uchaguzi lazima Mwafrika apige kura hizi. Kwanza ampigie mzungu kura. Mwafrika ampigie mzungu kura, kumchagua kuingia kwenye LegCo. Pili ampigie Muasia aingie kwenye LegCo. Tatu ajipigie yeye, ampigie ndugu yake Mwafrika. Pili awe na kisomo, awe amesoma, sio kila mtu akuja kupiga kura. Wale washabiki wa Blue Sykes pale, wale watano wa Kariakoo Market pale, wauza samaki wale alitujazia kwenye chama, ndio waje kupiga kura. Nataka kura watu wamesoma mpaka darasa la 12. Alafu baada ya malalamiko Waingereza wakashusha mpaka darasa la 10. Halafu awe na kazi ambayo inafahamika. Unajua kazi ya kufahamika, eh? Huko ofisini umeajiriwa. Sio wale watu wa Kariakoo pale wa Abdul Sykes. Abdul Sykes alikuwa market master pale. Na Abdul akiuza kadi pale za TANU. Na Abdul aliingiza watu wengi TANU. Kwanza alianza na watu wa Rufiji. Ndio Waingereza walikataa kuisajili TANU kwa sababu haina wanachama. Abdul akamwambia Said Chama mwenyewe, nenda Rufiji katuletee wanachama. Anasema si hawa. Sasa hawa ndio wanategemea wewe, hawa si ndio wanachama wako wewe? Baba Kabwela yuno wale. Si zamani ukisikia mtu anasema Baba Kabwela ni mtu wa chini. Siku Mwalimu Nyerere alipotoka Umoja wa Mataifa walimpokea kwa ngoma ya Mganda ya Kizaramo. Baba Kabwela yuno, Baba Kabwela yuno, wametangulia mbele pale Baba Kabwela. Sasa ile Baba Kabwela maana yake Kizaramo, kwa baba amerudi kutoka yuno. Na watu wakaamini kwa Nyerere sasa akirudi atuambie sisi tushakuwa huru. Unaona? Sasa watu hawa unawaambia hawezi kupiga kura. Wewe umetuingiza sisi kwenye chama cha TANU kazi gani? Tunatoa mapesa yetu sumni sumni hii tunakupeleka mpaka yuno kazi gani? Alafu unatuambia sisi tunaweza kupiga kura sisi? Ikawa lile jambo bwana limevuruga chama. Na mwalimu alikuwa anasikiliza, anausikia ule moyo wa TANU unagonga. Anajua chama sasa hivi kishaingia kwenye matatizo. Chama kishaingia kwenye matatizo. Ubaguzi unakuja sasa, kwa sababu hao watakaoingia kwenye umoja wao, kwenye Baraza la kutunga sheria Mwejiko, si ndio watakuwa kutengeneza serikali? Hawa waliowafikisha hawa pale wasipige kura itakuwaje? Wapige kura na wasomi wenzao itakuwaje? Hawa wamesoma hawa. Mwalimu Nyerere akaliona lile, akona hii ni matatizo, akafunga safari yeye akaenda Tanga, kafatana na Amos Kisengi ambaye alikuwa msaidizi wa katibu mkuu. Katibu mkuu wa tano wakati alikuwa Zuberi Mtango, anapinga sana yeye kura tatu. Basi nazungumza na mzee Rashid Sembe, anasema tumeitisha kikao hapa usiku, kikao cha siri hiki bwana. Anasema Mheshimiwa Nyerere alipotuambia kuwa kaja Tanga anataka tumuunge mkono TANU ingie kwenye kura tatu, sisi wote tumeshtuka, kwa sababu mtu yoyote alikuwa akisema TANU tunakubali kuingia kwenye kura tatu alikuwa msaliti. Mimi nimezungumza na Germano Pacha, yeye alikuwa katibu wa TANU Tabora. Anasema sisi tulikuwa tunasema hapa Tabora kuingia kura tano, sisi wa Afrika kuingia kwenye kura tatu ni sawasawa na mtu kujipaka kinyesi, ukachukua kinyesi ukajipaka. Ndio hiyo, yaani ile jambo lilikuwa limechukiza kiasi hicho, hatuwezi siku nyingine kulipata.
Sasa walivyokaa vipi? Walitoka tokaje?
Sasa Nyerere akawaeleza akisema, ndugu zanguni, hii 58 uhuru ule uhuru kisha kwenda Umoja wa Mataifa mara mbili, na dalili ile kamati naambia sisi tunakusubirini nyinyi tu mkae vizuri na Waingereza. Maana wanataka Umoja wa Mataifa, wanataka mpewe nchi, muendeleze nchi, msipewe nchi leo kesho mnapigana. Wameona India 47 wanapewa nchi leo, siku ya pili wanapambana. Sasa katika kabali hii ndio mtapata uhuru hali hii wenyewe na huku kuwa nasikiliza naambia bwana, kura tatu Afrika waelewane, tano waelewane bwana. Na UTP Waingereza wamefungua chama kingine cha UTP, United Tanganyika Party. Kuna mzungu mmoja akiitwa Brian Willis ndio alikuwa mwenyekiti, ndio president. Na tazama basi wa ujaji wa Uingereza, makamu wake wakampa cheo kile Sheikh Hussein Juma, katika watu maarufu wa Dar es Salaam. Sheikh Hussein Juma mtu maarufu kabisa. Wakaweka mkakati. Mwalimu akamwambia lazima tuingie kwenye kura tatu. Sisi tuingie kwenye kura tatu, tuiondoa kura tatu. Tuwe na watu ndani ya bunge la Uingereza hapa Tanganyika. Sauti yetu isikike ndani ya bunge. Sasa kama tukupiga kura, wata UTP vitu vyote nchi nzima watachukua wao. Mantiki anasema kweli. Kwa hiyo wakaenda Tabora kwenye kura tatu, kufupisha kisa kirefu. Ilipokuja ajenda ya kura tatu, mwalimu akasema kuwa mimi nitakaa pembeni, kiti na mwachia Mwalimu Kihere aendeshe mkutano. Na mtu wa kwanza kama alivyokubaliana Tanga, makule Tanga wakaenda na Mnyanjani. Pale Mnyanjani walikuwa kufanya dua kuomba Mungu. Zamani Tanga walikuwa wafanya jambo lao bila kuomba Mungu bwana. Mtu wa kwanza kumsimamisha Rashid Sembe katika kile kijikamati cha Tanga kile cha Mwalimu Rashid Sembe, Hamisi Heri, Mwalimu Kihere. Akasimama Rashid Sembe akasema, bwana, sisi watu wa Tanga, sisi ya toka Tanga, sisi tunaunga mkono kuingia kura tatu. Anasema maka kumaliza akasimama Boke Munanka, akasimama Jumanne Abdallah. Jumanne Abdallah kidogo alikuwa na mguu mbovu, akasema wewe kibaraka, wewe kibaraka. Akashambulia shambulia, akakaa chini, akasimama Boke Munanka kutoka kanda ya Ziwa, na huko ndo kulikuwa na TANU ina nguvu, kanda ya Maziwa kileta pesa nyingi katika TANU. Akasema hakuna hapa kuingia kura tatu. Ikawa vurugu. Walifanya pale hall pale Tabora, wameweka mnara.
Mwalimu Kihere akaahirisha kikao, akisema jamani, tunaahirisha kikao mpaka kesho. Watu hawaelewani bwana. Siku ya pili wakarudi bwana, hasira zimekwenda chini. Lakini huku sasa mwalimu anapita kwa watu kuambia, jamani yenu, tumefika mahali pazuri, tusikivunje chama hiki, kwa sababu chama kiko katika katikati. Suleiman Takadiri, Zuberi Mtemvu na mwalimu akumchukua Mtemvu Tanga katika ile mipango, akimjua msimamo wake. Mimi nimezungumza na mzee Mtemvu uso kwa macho, si mara moja, si mara mbili, alikuwa jirani yangu Masaki. Hawakuzungumza na Nyerere mpaka wote wameingia kaburini, kisa kura tatu. Na nikimwambia lakini baba, tizama gazeti Afrika hiyo, wanasema wewe kibaraka. Sasa nini? Wanaita mimi kibaraka mimi? Hapo mzee Mtemvu si tulikuwa tunazungumza mzuri, kisha simama hivi bwana. Mimi naweza, mimi Nyerere naweza kusema kibaraka. Mimi ndio niwaleta wazungu na Wahindi katika TANU. Yeye ndio kibaraka. Wallahi, kajua watu haya mambo ya miaka mingi, lakini mpaka leo ukiyataja bado yanachemsha damu zao. Mwalimu akasema, akatoa mfano akasema, una shamba lako zuri, umelilima vizuri, mazao yamepevuka, unataka kuvuna, lakini mbele ya shamba lako kuna mtu una matope. Utaogopa kulikanyaga tope kuchafuka uje kuvuna? Waza hapana. Utalingia tope, utavuna mazao yako, utakuja ghala, utakoga, utakuwa msafi. Akasema ndio hii kura tatu hii. Tuingieni kwenye kura tatu sisi, tuiondoe kura tatu. Na ikabidi ipigwe kura kuingia kura tatu. Na zile kura ukizitizama zilikuwa zinakabiliana, lakini wakakubaliana kuwa TANU inaingia kura tatu. Nyerere pale pale walipokubaliana akatoka yeye na mzee mmoja anaitwa Mangiringiri, wakaenda kwenye duka la tajiri yake. Siku zile Wahindi Somji anaitwa ndio wajiri wa Afrika kazi, kwenda kuomba simu kumpigia Zuberi Mtemvu mwambie, lakini ilitangulia telegram wa Zuberi Mtemvu, waambie Secretary General, waambie wanatano na wananchi kuwa TANU wamekubali kuingia kwenye kura tatu. Sasa mzee Mtemvu anahadithia, anasema mimi niko ofisini naona kaja tarishi wa posta na kibasikeli chake, anaingia ofisini kwangu ananipa telegram, nikaifungua ile kutizama, inaniambia Nyerere kaniandikia mimi Secretary General, katibu mkuu wa TANU Zuberi Mtemvu, waambie Watanganyika kuwa TANU imeamua kuingia kwenye kura tatu. Anasema pale pale mimi nimegeuza ile telegram, nikaandika ujumbe kwenye Nyerere, nikaambia na mimi nimejiuzulu, sio katibu mkuu tena. Hata kabla kikao kijakwisha, Nyerere anapata telegram inamwambia Zuberi Mtemvu amejiuzulu, ametoka chama cha TANU. Anaambia jamani, kuna taarifa hapa. Taarifa. Zuberi Mtemvu ametutupa mkono, ameacha TANU. Ikawa hilo ndio kulikuwa soko soko hilo la kura tatu. Siku ya pili Nyerere akafanya mkutano kuwaeleza Watanganyika nini maana ya kuingia kura tatu, na alizungumza katika mkutano, na hiyo ndio siku Nyerere alilia machozi hadharani. Alisema sisi tunamwambia Mwingereza atupe nchi yetu, na la akikataa kutupa nchi yetu, sisi kilio chetu tutampelekea Mwenyezi Mungu. Fika pale Nyerere kainama kaanza kulia. Anaendeleza mzee Waikela, anasema uwanja mzima pale sokoni Tabora uliangua kilio, lakini kilio kile ndio kilitia morali, kiongeza morali ya TANU. Anasema tulikuwa tunafungua ofisi ya TANU sisi, na hiyo nyumba hiyo ya ofisi ya TANU alitoa bibi mmoja anaitwa Nyange binti Chande, mama huyu. Kulikuwa na wanawake wawili maarufu katika historia ya TANU Tabora, Nyange binti Chande na Zarula binti Abdurrahman. Hawa ndio walikuwa wahamasishaji Na ndio walioleta wanawake wenzao wengi. Mlango ambao alifungua Tito ndio wakapita wanawake wengine humo humo. Anasema tunafungua ofisi saa 1 asubuhi, hatuifunge mpaka 6 usiku, watu wanakuja kukata kadi za TANU. Kwa hiyo mama yangu, kwa muhtasari, hizi ndio kwa harakati. Maana baada ya 58 pale sasa